Hey guys, mambo vipi? Karibu kwenye my channel. Leo ni siku ya pili na vlog kwa kuongea and so far it's good. Leo Ijumaa. So leo Ijumaa naenda ofisi ya consulate, Cambodia consulate, kwa sababu nasafiri naenda Cambodia Januari tarehe 13. Naenda Cambodia, then naenda Laos, then naenda Malaysia. Naamini kuna wengine hawazijui hizo nchi. Of course ni vinchi vidogo vidogo vipo southern of Asia. Ni vinchi vidogo vidogo, but ni vinchi ambavyo tourists wengi wanapenda kwenda kwa sababu bado vipo bado vinaendeleza utamaduni wao, and hata kama ni maskini but mazingira mazuri, kuna beach, kuna nini. Yeah, maisha bei rahisi. Kwa hiyo unaweza ukaenda kule una enjoy huko, una experience vitu, lakini una experience new stuff, lakini bado hautumii gharama kubwa kama kusema unaenda labda vacation wapi, seme wapi, seme Dubai labda. Sasa sio kipindi cha Magufuli yo. So, kipindi cha Magufuli kimekuwa kigumu, kwa hiyo hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo ndo hivyo, naenda kufuata visa kwa sababu hizo nchi kwa Mtanzania hauhitaji visa on arrival. Yeah, visa on arrival, yani unapata visa ukishafika pale, lakini kwa nilivyofanya research wanasema sometimes huwa wanapandisha bei, so it's better ukaipata kabla haujaenda. So naenda saa 8, saa 8. So naenda kuchukua hiyo visa, nadhani nitapata leo leo kwa sababu kuna siku moja and unaweza uka wait for leo Ijumaa mpaka Jumatatu, lakini tofauti ya bei ni kidogo tu. Yes. Then nitaenda, natakiwa ni upload video ya jana kwa sababu jana nimechelewa kulala, nilikuwa nafanya editing ya hiyo video, lakini matokeo yake mpaka saa hizi haija upload. Nadhani wifi yangu imeshaanza kuisha, kwa hiyo imekuwa so slow. Yeah, imekuwa slow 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 mpaka basi. So yeah, that's it guys, and I hope kwamba mnaendelea na maandalizi mazuri ya kurudi nyumbani mkahesabiwe. Lakini kwa habari nilizozipata, nilikuwa naangalia Millard Ayo, anasema kwamba abiria Ubungo wamepungua, sio kama last year na miaka mingine, kiasi kwamba ukitaka tiketi unatakiwa ufanye booking 4 days before, lakini sasa hivi hata siku 2 unaweza ukaenda ukakuta bado kuna nafasi. So inaonyesha kwamba watu safari hii tutahesabiana kwenye magrupu ya WhatsApp. Hata na China imezungukwa na vinchi vidogo, sio zipo ndogo na nchi kubwa ambazo tourists wengi wanaenda kutembelea hizo nchi kama Malaysia, Laos, wapi Cambodia, Philippines, Vietnam. Yeah, kusema Vietnam, but ni sehemu ambayo it's very interesting kwa sababu ukisema yani kuangalia majengo, kwa mfano kama pa China kuna majengo ya kila aina, kuna mnara mkubwa kati ya mnara mikubwa hapa duniani, umeona, nishauona. Kwa hiyo unahitaji kitu tofauti. So I think kwenda hizo nchi nita experience vitu tofauti, and sio siri tunahitaji watu kusafiri. Watu weusi hawanaga mazoea ya kusafiri, and hawana mazoea ya kusafiri, lakini inaendelea kubadilika. Generation ya sasa hivi watu wengi wanapenda sana kusafiri, wanapenda ku exercise, wanapenda Kuishi maisha fulani ambayo ni mazuri. Unatakiwa utembee uone vitu hata hapo hapo Tanzania, Ngorongoro, Zanzibar, nenda. Yeah, ndio unasapoti nchi yetu, ni vizuri. Sio lazima uende nchi za nje, sio lazima uende South. Unatakiwa uanze kwanza nyumbani. Je, pale nyumbani umepamaliza? Unazijua, umeenda Zanzibar, umeenjoy, eh? Sio lazima uende nje, pale pale tu nyumbani unaanza kufanyaje? Kutembea, unasafiri, una refresh. Sababu mwaka umekuwa mrefu, mambo yametokea, mambo mengi, and mtu unahitaji kurest kichwa. Hata kama hautaenda sehemu ambazo zina nani, ambazo za kuenjoy, rudi nyumbani kwa bibi, achana na mambo ya social media for some time. Unaona, acha yani usikie honi za magari kila saa, usikie kelele za miziki kila saa, unachosikia ni ndege na sound za miti. It's so peaceful. Yeah. Unahitaji hata kama mara moja kwa mwaka kurefresh your mind. Sio lazima uende nchi za nje au sio lazima uende wapi. Hapo hapo rudi nyumbani kijijini, kaangalie, nenda shambani, kaangalie ambavyo bibi anaishi. Maisha simple. Yeah, that's all I can say. So okay guys, so yeah, I mean, I should go. Naongea sana. Notice, nilikumbwa na balaa la uso. So kama mnavyoona na vidoti doti kibao, lakini nipo kwenye kuna vitu natumia and naona sasa hivi kuna maendeleo mazuri. So nikishapona kabisa nitawapa hiyo siri kwa wale ambao wanasumbuliwa na chunusi and makovukovu. Yeah, nikishapona sio kwa sababu naona na maendeleo. Ukiniona before nilikuwa natisha balaa. Kwa hiyo sasa hivi maendeleo yangu si mabaya. Kwa hiyo nikipona kabisa, I promise you guys, nitawapa siri ambayo imenisaidia mimi ili imsaidie na mtu mwingine. And this is all about sharing experience, yeah? Welcome to TK Vlog and see you guys later. Bye. Wait, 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 wait. Jeez, chill, man. Ah, never. Boots, boots, boots. Ah, baridi. Si mchezo. Hey guys, so nimefika hapa. Ofisi ipo hii hapa hotel inaitwa Garden Hotel, and nilikuwa nafanya internship law firm moja hivi, ofisi zake zilikuwa hapa. Nimefanya kazi for almost 6 months. Yeah, 6 months, more than 6 months. So yeah, ndo naenda and leo Ijumaa, afu leo ni tarehe 24. So sijui kama nitakuta wamefungua, I say hopefully. Sijui kama atakuwa wamefungua.
Wasipofungua means I have to come again Jumatatu. Pazuri. Huh? Look. Garden Hotel sidhani kama ndani kunanukia. Nilikuwa kila siku nikija sasa, ya Mungu wangu, hivi mimi kweli ndo naingia kwenye hii hoteli kila siku asubuhi na ninatoka kila siku jioni? Unbelievable. I'll show you. Wow. Kuna kijumba cha Christmas. Oh, nice. Okay, tuendelee na shughuli zetu. Okay. Look at this. Oh. Wow. Hapo hujasikia harufu. Hapo umeona tu hujasikia harufu. Coffee shop. Hebu kabla tujaenda tucheki masterpiece here. Jesus. 30 minutes. Calm body 30. Item only for display for future purchase. Nice. Spa. Ankosana Spa. Refresh, 30 minutes refreshing, relaxing. Let the effect body palms, sandalwood heat treatment and massage bring total relaxation. True that. Again, inexpensive. So, okay. Oh. Shamaliza hapa. Okay guys, so nishamaliza hapa. Nishapata visa. I'll show you guys later. Ila hapa nataka niangalie Laos consulate. Nadhani ipo maeneo haya. Wanasema Guangdong Hotel. Guangdong Hotel. Guangxi Donglu. I think it's near here. So let me check. Nipo hapa. Guangxi Donglu, yes. So where is Guangdong Hotel? Yes. Guangzhou, Guangzhou here. Guangdong General Hospital. Hata sielewi. Ngoja nikae nitulie. Nimeamua nisiende leo, maana naona time imeshaenda saa 10. So usually watu wanafunga saa 11. And nadhani nitaenda Jumatatu asubuhi.
Kwa sasa hivi naenda kuna sehemu naenda kwenye nywele, kwenye sehemu ya nywele, kuna nywele, kuna sister nilimnunulia nywele, naenda sehemu ya nywele sasa. Kwa hiyo Laos Consulate nitaenda Jumatatu, but I'm happy nimeshapata ya wapi ya Cambodia. So yes. So naenda saizi, naenda kwenye beauty center, beauty market. Kuna nywele naenda kununua, then naenda European market, wanachelewa kufunga pale, then narudi nyumbani na siku inakuwa imeisha. Siku inaisha faster huku hatari. So I see you guys. Bye. Hello. Hello. 多少？
哦，这个是 baby 的，28，
啊，这个颜色，我的
这个45，这个38，
这个没有颜。
没有99。这个吗？
This no way. My hair is too big. Baridi inakuja, so kofia. Anyway. Wow!
你这个很麻烦啊。
Hi. Yes.
好惨啊我！
Yeah.
耶！
Okay. 真的。
拍了吗？没拍的，
啊，还你说什么？
你没发到这里面去。
我发的。
你倒发你只是问可以帮我吗？但是你没有发你的作业进去。
我发的，真的。
说。
这里。啊，做了作业。
出了作业。
做了作业。这个啊，真的，我发的，哎，
这个你说你要自己做嘛，然后我就没理了，
我OK，要自己做，为什么你不可以做？
因为我也搞不懂，
嗯，你听不懂，你看
我可以做，
搞不懂。
不懂。
你看，
我
嗯
你看，
可以做，就是作弊，朋友。
，OK OK，这个他说
他说为什么错啊？昨天晚上我到10点工作。
，OK，这个错不错？这个真的错不错？啊，错不错？不错，OK，写错的，
什么？
这个错不错？如果说
如果错了怎么样？
这
不错了又怎么样？
怎么说呢？我的时间工作，
工作。昨天晚上我到10点工作，就说的就很绕口。
看一下，昨天晚上我
嗯嗯，
到
10点
10 点
10 点工作，
工作。
工作。
做还是不做？
这个不做。
嗯。
啊，做不做？
不是错不错，是错不错。
做不做？你觉得做不做？
错，不错，
错不错，不是做。
对。
Oh my God，so 你怎么样？
我好想你呀！
So 你回家了？什么时候回家？
我不回家，我在广州过春节。真的，你在广州吗？
真的？No，不行啊，是13号。
那你什么时候请我去 happy？
啊，这个我的白色，OK。你的，哎
哎我，等一下，我还以为你要干嘛？
一二三，我是白色，
嗯，
我是白，
白色，你不是白色，
不是白色。
白色，
是白色，不是吗？真的，中国人白色的。
很正常。
他们看，
看这衣服是白色。
白色，OK，一样的，你的皮肤，你的皮肤，你的衣服不一样的，
你的屁股在这儿。
皮肤不是皮肤，真的，
皮肤，
皮肤，皮肤。
来，
屁股，只有一二到底。
为什么中国人喜欢？耶？
耶！
为什么
漂亮啊！
？Happy，高兴。
Yeah, happy。这样，我帮你们两个拍。
Hello, come check
看
New new.
New design.
为什么？
So，哎，我告诉我的朋友，如果喜欢这个，他们说，OK，this
jumpsuit
一 jumpsuit ni nzuri 啊，这个有什么
只有加大，
码数什么码？
只有加大
只有加大。
我的血啊！
，one size。
这个 one size 没有大的，
嗯。
有别的。
别的版有小的。
OK，jumpsuit hizi kuna magauni and ili gauni mimi nilivaa, kuna picha fulani nimevaa gauni la bro. So this is it. And kuna hii hapa
他在帮你做广告，都不用拍。
nzuri. And unajua hizi ni nini? 这个什么名字这个
Michael Kors.
Michael Kors。
Yeah, Michael Kors original, eh?
Really?
Original Michael Kors. So look, look, look. So if you want, yes, here is jumpsuit.
我自己笑不好笑。
Jumpsuit nyeusi kwa watu wa mabigibigi wanaopenda jumpsuit. These are jumpsuits. So kwa rafiki yangu hapa, karibuni,
拜拜。
Karibuni 是法语。
karibuni. 这个好的，我的国家的语言。
我的国家的语言。
OK，说mambo。
骂不？
Oh my God。
哎，骂人的吗？
什么意思啊？
这是阿伊莎，你好。
好，
啊，mambo。
Mambo。
曼宝图。
Ma，什么 hamjambo？
什么意思？
Jambo。
什么意思？
你怎么样？
嗯，占卜。
拜拜。
拜拜，拜拜，
拜拜。
Kwa heri. 说kwa heri.
夸黑你。
Kwaheri。
Oh God. Hello. Hello. Hi. Hi. How are you?
You want this? You want this? You see? Say hi. You're so cute. Ni 漂亮. Hi. Nda mama nani? Hmm? Thank you. Say, yeah.
Oh, some use, but this one no.
Thank you, Zawadi ya Christmas.
Okay.
Yes, yeah. So I came here to say hi. I'm going.
Okay.
Guys, Mel.
拿个袋子，就再给你。Say hello to your sister, okay?
Okay, I'll say hi. It's cold.
It's good.
Outside now, it starts to be cold. Hi guys. So nishafika mitaa ya nyumbani sasa hivi na nataka nile and nataka ni edit vlog ya jana I think, sababu nyumbani wifi inazingua, wifi inazingua. So ngoja niangalie hapa kama naweza kufanyaje ku upload. Tired, tired, tired. Oh God, I'm tired. That's it for today. Nimechoka. Nataka nijaribu kuupload jana, vlog ya jana. So yeah, nimechoka. So ndo siku yangu leo ilikuwa hivyo. Hope mmeenjoy kushow you around and usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kulike, hii ni kudislike, kulike and kushare. So mpaka kesho guys, bye and Merry Christmas.